Hii tumeona au mnaenda chukuchuku.
E bana, akaniambia huyu swala la msingi sana kwamba mwaka jana tulikuwa tunawapa wachezaji majina ya wachezaji, ndio eh? Mwaka huu vipi? Na mwaka huu mkumbuke tulitangaza kwamba tutakuwa hatuna majina ya wachezaji. Sasa lakini wewe umenifikirisha na sisi wana Yanga kutaka kuwaonyesha kwamba sisi Yanga ni majeuri kweli kweli. Niwaambie sasa ndugu zangu kutaka kuwathibitishia kwamba sisi Yanga ni majeuri kweli kweli na tunayaweza na tunayajua ambayo wengi hamyajui, na tukidhamiria jambo tunalifanya. Mechi ya tarehe 26, mechi ya tarehe 26 kwa ujeuri wetu, hii mechi tunampa Prince Dube, inakuwa Dube Day. Si mnasema afungi? Si mnasema Dube afungi? Sasa sisi tunaenda naye tarehe 26 pale Benjamin Mkapa. Tulia nimalize. Tarehe 26 tunataka tuwaonyeshe ujeuri wetu na kiburi chetu kama Yanga. Huyu Dube mliomsema hivi na hivi, Dube Day ndio anatubebea mechi tarehe 26 pale kwa Mkapa. Tunakwenda naye pale yule mwanaume tarehe 26. Sasa kaandikeni hii kwamba Dube Day. Alafu chini pale muandike na kauli mbiu moja nasema watake wasitake, sisi tutakwenda kufungua kilichofungwa tarehe 26 Benjamin Mkapa. Swali lako la mwisho.
Swala la mwisho, kuna clip ilikuwa inatembea jana kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha German Machine akizungumza kwamba mchezaji ambaye anakunywa pombe, ana maisha yake, style ya maisha yake, yeye hawezi kuwa naye kwenye kikosi. Watu wengi wametafsiri namna ambavyo wachezaji wa Yanga wanavyoishi hivyo, kwa hiyo mitandaoni ikawa kama ni fimbo kwenu Young Africans kwamba wachezaji wenu namna wanavyoishi, kwa hiyo huenda
Baba, mnamsikia au swali lake? Hebu njoo hapo. Tena shika maiki, baba yako ajue kabisa ada haikwenda bure. Chap chap.
Jana kuna clip ilikuwa inatembea kwenye mitandao ya kijamii ikimuonesha kocha wenu German Machine akizungumza kwamba wachezaji wenye kupenda starehe hawatakuwa sehemu ya kufanya nao kazi. Watu wengi wametumia clip ile kama fimbo kwenu kuambia namna ambavyo lifestyle ya wachezaji wenu, watu wanaona kina Sikio, kina Ucho, sehemu nyingi za starehe. Wewe kama semaji, hii kauli unaichukuliaje? Lakini pia unawaambia nini ambao wanaamini mwalimu anakuja kuinyoosha Young Africans kwa namna ambavyo wachezaji wenu wanavyoishi nje ya uwanja?
Swali lake si mmemsikia? Anasema eti jana imetembea clip mtandaoni, imetembea kauli mtandaoni ikimuonyesha kocha wetu kwenye moja ya mahojiano aliyofanya akisema kwenye timu yake haruhusu nini pombe sijui nini na nini, kwanza party eh. Kwa hiyo tunashukuru Mungu pale kocha hakukataza supu. Sisi pale tulishukuru kidogo. Ndugu yangu, kuna msemo mmoja wa Kiswahili unasema, Kiswahili ule au ya Kaisari si ya kocha hayo. Tumwachie kocha. Sisi viongozi hatuwezi kuyaingilia basi. Si ndio bwana? Hayo ni ya kocha, ana eneo lake la kazi, atadili na watu wanaofanyaje, anawaongoza. Sisi wanachama wa Yanga tunataka tu pointi 3, tunataka ushindi basi. Kwa hiyo hayo maoni yake, mawazo atakwenda nayo kwa watu wanaohusika nao. Sisi kama wanayanga tunachosubiri ni ushindi, ni matokeo mazuri basi. Hatuwezi kuingilia kocha akasemaje, kocha anatakaje. Klabu hii haijawahi kumuingilia kocha kwenye maoni yake, mifumo yake, sijui kupanga timu. Atakachokiamua tutakisapoti as long as timu yetu itakwenda kushinda kwenye pitch. Basi ndugu zangu wana Yanga, hapo kwenye Dube Day nipaelezee kidogo hapo. Dube Day siku hiyo, kwenye Dube Day hapo tarehe 26 kwenye Dube Day hapo, kwa sababu tunakwenda kumfungua mwana mfalme, tunakwenda kumfungua mwana mfalme Mtume leo tunakwenda kumfungua. Kila mwana Yanga siku hiyo pale kwa Mkapa anatakiwa aje kapiga kamba kwenye mikono yake, afu getini pale ndio unaachia ile kamba. Umeelewana? Utakuwa ufunge kamba pale getini pale ndio unafungua kamba yako mikono juu hivi. Kama ushindi ule wa Sarafina. Dube Day tunakwenda kumfungua siku hiyo. Sisi ni kizazi jeuri na Dube atafunguka siku hiyo tarehe 26. Yaani Dube Day, piga jezi yako kimataifa, piga kamba, ukifika pale fungua kamba yako, waambie nakwenda leo sasa kwenda kumfungua mwana mfalme na kwenda kuipa ushindi timu yangu ya Young Africans. Maswali yamekwisha. Sisi mechi yetu kwa tarehe 21. Unaelewa vizuri ndugu yangu? Kalenda ya FIFA inaisha lini? Tarehe 19 ndio mchezo wa mwisho wa kalenda ya FIFA. Baadhi ya wachezaji wetu kutokana na jiografia ya Afrika wangeingia nchi hii tarehe ngapi? 21, 22.
Why to risk? Why? Hatuna sababu ya kufanya hivyo. Na tutumie fursa hii kuwashukuru sana bodi ya ligi. Tuwapongeze. Maana sio kila siku mnaongelea tu kwa mabaya. Tuwapongeze. Tulipeleka ombi letu na wakalielewa sababu tulijenga hoja. Alafu she ma direction ya Yanga usifananishe na timu nyingine yoyote. Ndio maana sisi ni mabingwa mara tatu wa nchi hii. Ndio maana sisi ni mabingwa mara 30. Kwa mipango ya Yanga usifananishe na timu nyingine ndogo ndogo huko. Sisi tunaona zaidi mbele. Na ndio maana mipango yetu huwa tunaiandaa vizuri kuelekea mafanikio hayo. Ndugu zangu, nashukuru sana, hadi wakati mwingine inshallah.